Mtazamaji, tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, kijana mchapakazi mzalendo Ahmed Ally Wanasimba oe. Ahmed Ally, klabu ya Simba mna mchezo mkubwa wa ligi hapo siku ya kesho dhidi ya Singida Big Stars kutoka katika mji wa Singida walimalizeti. Tunakumbuka mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare. Kesho mmeita ni furahi day. Namna nataka nisikie uongozi wa klabu ya Simba mna ambavyo mmejipanga kwenda kukabiliana na Singida Big Stars hapo siku ya kesho Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu.
Ya hatimaye siku yetu imefika ambayo ni kesho Ijumaa tarehe 3 ya mwezi wa pili, baada ya kusubiri kwa muda mrefu siku hii ifike ili twende tukacheze mchezo wetu. Kwa nini Simba tumesubiri kwa hamu siku hii? Ni kwa sababu zipo sababu kadhaa, lakini sababu kubwa ni kwamba mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars ni mchezo wa kwenda kufuta machungu ya matokeo ya mechi ya kwanza pale Singida. Simba huwa tukipata sare ama tukifungwa na timu, hayo machungu yake huwa hayaishi, yanadumu milele kwenye mioyo yetu mpaka tuje tumfunge huyo mtu, ndio machungu hayo yanamalizika. Kwa hiyo baada ya kupata sare na Singida Big Stars tumeishi na hayo machungu tangu mwezi wa 11 mwaka jana na mpaka hii leo. Kwa hiyo tulikuwa tunaombea siku hii ifike ili tuende tukateme nyongo, twende tukaondoe hayo machungu, na tunamshukuru Muumba mbingu na ardhi, siku imefika ambayo ni kesho. Lakini kama haitoshi, mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars ndo mchezo wetu wa mwisho kuelekea ligi ya mabingwa Afrika, michuano ya CAF, michuano yetu Simba Sports. Na tunachokihitaji kuelekea kwenye michuano hiyo tukiwa tumeshinda mchezo wetu wa mwisho hapa nyumbani, ili kutengeneza confidence kwa mashabiki, lakini vile vile kutengeneza winning morale na winning mentality kwa wachezaji. Inakuwa haina tija sana na inavunja ile nguvu kwenda kucheza mechi ya kimataifa wakati umefungwa hapa nyumbani na timu kutoka Singida. Kwa hiyo dhamira yetu kama Simba ni kutengeneza huo mtiririko mzuri wa kiushindi, na bahati nzuri mtiririko huo tunakwenda kupata mbele ya Singida Big Stars, na ndio maana tulikuwa tukiwaza, tukuitamani siku hii, tukiomba Mungu ifike ili azma yetu ifikiwe. Pamoja na ukweli wa kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Singida Big Stars ni katimu kadogo, kamepanda daraja juzi tu, lakini lazima tukiri ya kwamba ni timu kubwa kwa sababu ina wachezaji wakubwa. Football it's about wachezaji. Kama una wachezaji wakubwa, manake tayari timu yako hiyo inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu Singida, na wachezaji ambao wana experience ya kutosha, wana exposure ya kutosha, wamecheza timu kubwa, mashindano makubwa na wamecheza mechi kubwa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na wachezaji wa timu kubwa wa Singida Big Stars. Mechi itakuwa ni ngumu sana. Ni aina ya mechi ambayo Simba tunazipenda. Uzuri wa mechi kama hiyo, Singida kwa ego yao hawezi kuanza mechi wana defend kama timu nyingine. Lazima wataanza mechi wakitaka kushambulia, kushindana na Simba, na hapo ndipo utaiona Simba na ubora wake. Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi nzuri ambayo tuna uhakika Simba Sports Club inshallah tunakwenda kupata ushindi kesho, na ushindi mzuri.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari mnaenda kukabiliana nao wa Singida Big Stars wakati wanafanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru, na wamefika mapema Dar es Salaam kwa kujiwinda kisawasawa kukabiliana na nyinyi. Miongoni mwa maneno yake aliyozungumza kwamba wao wana mchezaji bora wa mwezi na kocha bora wa mwezi, wanaye Bruno, wanaye mtaalamu Hansi. Kwa hiyo wako tayari kwa vita ya alama tatu hapo kesho. Wana Simba wa kusikia Ahmed Ally hapo kesho, kwa namna gani ujitokeze kwa wingi.
Ya hizo tuzo Simba tumeshachukua sana, mchezaji bora, nani bora, sijui kocha bora, Simba tunaishi nazo sana. Juma Mgunda amechukua hizo tuzo back to back, Oktoba na Novemba na Disemba, Juma Mgunda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ndani ya Simba Sports Club, sio kitu cha kututishia hicho. Ni vita kweli, na ni lazima kila mwana Simba akielewa kwamba hii ni vita kubwa kweli kweli.
Singida tunawahitaji na tunawataka kweli kweli. Singida kuna raha ya kumfunga Singida ambayo sisi Simba tunaijua na tunakwenda kuoneshana kazi kweli kweli. Na hii ni Vunja Bei Derby. Yes, ni dabi ya Vunja Bei. Singida wanavalishwa na Vunja Bei na Simba tunavalishwa na Vunja Bei. Kwa hiyo ni Vunja Bei Derby. Kesho tunakwenda kutoana damu. Yote kwa yote, kama Simba tumejipanga pakubwa kuona kwamba tunapata ushindi. Kwa quality yetu Simba sio timu ya kukaa na kuanza kuwaza tunawafungaje Singida, tunawafanyaje Singida. Ni kupanga tu kwamba tunafanya hivi, tunapita hapa, tunafanya vile na kwenda kumnyoa mtu. Kesho ni siku ya kumkamua Alizeti Singida.
Juma Mgunda. Tulipata nafasi waandishi kualikwa kwenye mazoezi siku ya jana pale Bunju Complex, na hatukumuona kocha msaidizi mzawa Pep Guardiola, na kwenye mitandao katokea taharuki kwamba hatumuoni Faza, baba yuko wapi?
Labda nikatishe swali lako maana litakuwa refu. Mwalimu Juma Mgunda anauguliwa na mama yake mzazi na alisafiri kwenda Tanga kwenda kumuuguza mama yake mzazi na kumwangalia kwa sababu alipatiwa matibabu hapa katikati. Kwa hiyo akaenda kumtazama mama yake mzazi na akakosa mazoezi ya jana, lakini hii leo tayari amesharejea kwenye timu. Kwa hiyo mazoezi ya leo jioni Bunju watu watamshuhudia Mwalimu Juma Mgunda, na kwenye mazoezi ya kesho kwenye mazoezi kwenye mechi kesho insha Allah Mwalimu Juma Mgunda atakuwa sehemu ya technical bench. Isionekane na wapiga watu sound, unaona bwana.
Unafukua makarabrasha
Saa 3:38 nilizungumza naye, alikuwa Bagamoyo. Kwa sasa hivi atakuwa ameshawasili Dar es Salaam, anapumzika na jioni anaingia zake uwanjani kwenda kuendeleza boli tembee. Tumpigie usije kusema bana msemaji bana yule mjanja mjanja yule. Mwana bana tumuulize ameshafika.
kweli bana.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola anapigiwa hapa wakati tunamsubiri. Nataka nikupe swali ambalo litafuata baada ya kumsalimia mzee wangu. Swali linalofuata ni tumeona majeraha ya wachezaji wamepona. Moses Phiri tumemwona jana mazoezini, Peter pamoja na Inonga. Peter Banda ameonekana mwili kidogo, steki zimeongezeka. Ni programu ya kimatibabu ama ni namna ambavyo mwalimu anamtaka awe Peter Banda?
Kwanza wanakula vizuri wachezaji wa Simba, kwa hiyo swala la kunenepa ni swala la kawaida tu. Of course Peter Banda amekuwa nje kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo lazima mwili uongezeke, lakini amekuwa akifanya mazoezi maalum kwa ajili ya kupunguza mwili chini ya wataalamu wetu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo na kizuri ni kwamba apokei Ticha Mgunda, lakini atakuwa ameshafika, sababu kama saa 3 alikuwa Bagamoyo na sasa hivi ni saa 8 kasoro, atakuwa yuko mjini anapumzika, isikuteta na swali anapumzika, anapumzisha mwili lakini atakuwepo Bunju na tutampiga picha watu wamuone Mwalimu Juma Mgunda.
Yuko barabarani, yuko barabarani. Yupo mjini. Bunju na atakuwepo kesho.
Imezua taharuki. Kwa hiyo anafanya program maalum kwa ajili ya kurejesha fitness yake, na namshukuru alianza tangu tukiwa Dubai na mpaka sasa amesharejea kwenye ubora wake.
Klabu ya Simba kupitia akaunti ya Instagram, kuna wakati mnatoga ile orodha ya michezo ya mwezi husika. Mara nyingi mmefanya hivyo, hongereni. Kuna miezi hadi mnakuwa mna mechi 6 kwenye mwezi mmoja. Mwezi huu mna michezo 5 jumla. Michezo miwili ya ligi, moja wapo siku ya Ijumaa na Singida na tarehe 21 na Azam. Na michezo mitatu ya ngazi ya makundi barani Afrika. Mtaanza na Horoya tarehe 11, tarehe 18 na Raja Casablanca mwisho tarehe 25 kama sijakosea na Vipers. Lakini mnao mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudan. Huu ni mwezi wa Valentine, mwezi wa furaha, mwezi wa mapenzi. Kwa namna unavyoangalia hii ratiba ilivyo, unawaambia nini wana Simba wajipange kwa mwezi huu wa Februari?
Sisi kama Simba ni mwezi wa sherehe, ni mwezi ambao wanasimba wanakwenda kuishuhudia timu yao ikicheza michezo migumu na ikipata matokeo mazuri. Tunakwenda Guinea kwenda kupigania alama tatu. Simba tulishasema ya kwamba sasa hivi kila nchi tunayokwenda tunakwenda kupigania alama tatu. Hatukwendi kucheza sijui kudefend defend, kujiangusha angusha, tupate sare tuje tumalize kazi nyumbani. Tunakoenda kokote pale, target yetu number 1, acha tufungwe, lakini tuipiganie mipango yetu. Kwa hiyo tunakwenda Horoya kwenda kupigania alama tatu, tunakwenda Uganda kwenda kupigania alama tatu. Alafu hii michezo ya hapa nyumbani hatuna mashaka nayo, tunafahamu namna ya kuicheza. Atakuja hapa Raja Casablanca, atakuja Azam FC, hao hatuna mashaka nao, wanakuja machinjioni Benjamin Mkapa, tunafahamu namna ya kuwanyoa.
Pumzi ya moto inarudi sasa.
Pumzi ya moto kama kawaida.
Nikitizama hapa naona Mbet, jezi za Simba mbele wanaye huyo kimataifa, manake naamini kwenye makundi hatatumika tena Mbet. Tutasikia kusikia lolote kuelekea kwenye hatua hiyo kwa uongozi wa klabu ya Simba? Yupo mdhamini mwingine au ipo namna ambavyo mtafanya ambayo itaacha hali salama ndani ya klabu yenu?
Kwa Simba hilo haliwezi kuwa swali, kwa sababu yes, huu ni mwaka wa 4 tunashiriki hatua ya makundi ya CAF na tunafahamu kanuni zake na tayari tulishapataga solution ya nini cha kufanya tunapoingia kwenye hatua ya makundi ya CAF. Kwa hiyo wala hatuna mashaka, tunafanya kile kile bora ambacho tumekuwa tukikifanya siku zote. Kwa hiyo usitegemee Simba kuona tunaingia kwenye migogoro ya kitoto kitoto. Simba tayari tuna standard zetu, tunaziweka, tumeziweka, tunazifuata hizo. Kwa hiyo wala hilo sio swali kwa Simba Sports. Tunajua nini cha kufanya. Mbet atafurahi, wana Simba watafurahi, Tanzania itafurahi na CAF wataridhika.
Maana tutegemee visit Tanzania tena.
Ni kusubiri na kuona tu wiki ijayo insha Allah kila kitu kitakuwa hadharani, lakini ni kitu kizuri kwa maslahi ya taifa letu.
Mwisho kabisa kwangu hili, tunaona mkutano mkuu umeisha na ajenda kubwa iliyoteka hisia ni ajenda ya uchaguzi ambayo ilitulaza mpaka alfajiri pale. Na tayari safu ya uongozi, mzee Murtaza Mangungu amerejelea kwenye nafasi yake, lakini wajumbe pia wameingia pale. Wewe ndo mkuu wa idara wa klabu kwa ujumla, nini wana Simba wasikie kutoka kwenye safu ya uongozi mpya kuelekea miaka 4 ya mbele?
Ni maendeleo ndicho ambacho kilitukeshesha pale siku ile ukumbi wa Mwalimu Nyerere, tukitafuta maendeleo, tukitafuta watu ambao watakuja kuisaidia Simba yetu kusonga mbele, na tumewapata. Na mimi niwaombe tu wana Simba ya kwamba uchaguzi umekwisha mpaka baada ya miaka mingine 4 ijayo. Hivi sasa tunapigania maendeleo ya timu yetu. Kwa wale ambao tumewapa majukumu, tumewapa madaraka, tumewapa dhamana, tuwasimamie, tuwaongoze, tuwasaidie waweze kuisaidia Simba tuweze kutimiza malengo yetu.
Kwa uzoefu wako, hii ni mara ya kwanza unakuwa kwenye klabu ya Simba na uchaguzi unakuwepo na wewe ukiwa afisa habari. Tunakumbuka mzee Amos Makalla alizungumza pale, miaka mingine alikuwa mtu mwingine. Kwako wewe umeondoka na nini kama experience ama exposure kwenye nafasi hii ndani ya klabu ya Simba?
Kwenye nini? Kwenye uchaguzi.
Kwenye nafasi kuwa wewe uchaguzi unakuja kwenye klabu na wewe ndio afisa habari wa klabu. Hii ni mara yako ya kwanza. Nini ambacho umeondoka nacho kama uzoefu pale?
Viko vingi, ni viko vingi. Muhimu ni kujifunza. Kila siku unapopata tukio jipya katika maisha yako ni kujifunza. Nimejifunza vitu vingi, namna ya kuendesha mikutano, kusimamia mikutano, kudhibiti mikutano. Vitu vingi nimejifunza, namna ya kusimamia uchaguzi, kuendesha uchaguzi. Kwa hiyo vitu vingi mno nimejifunza ambavyo naamini vitaweza kunisaidia, na kama unavyoona siku zile niliamua kubaki ukumbini pale ili niweze kuangalia kura zinapigwaje, zinahesabiwaje na nini, kwa sababu maisha yangu ni Simba, kwa lazima nijue kila kitu ndani ya Simba ili baadaye nami niweze kutoa msaada kwa wageni watakaokuja ndani ya Simba.
Kiingilio kesho.
Ya mechi ya kesho ni mechi ambayo sisi kama Simba tunaichukulia kwa umakini mkubwa kama ambavyo nimekueleza, na ndio maana purposely tumeweza kushusha kiingilio kama bonus kwa timu yetu, kama bonus kwa mashabiki wetu. Tunahitaji kuwaona mashabiki wengi zaidi wakija uwanjani kwa sababu ni mechi ngumu, na mechi ngumu, ili upate ushindi kwenye mechi ngumu lazima watu wako wengi wawe uwanjani. Kwa hiyo tumeshusha kiingilio kwa makusudi kabisa kuwashawishi na kuwavutia mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani. Kiingilio ni shilingi 5,000 kama kawaida inapokuaga, lakini hii tukasema kwa kuwa ni special game, ni special match, ni siku maalum ya wanasimba, wacha tuwashushie kiingilio.
Tumewekea shilingi 3,000 ambayo tunaamini kila mwana Simba anaweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani. Kwa hiyo niwaalike wana Simba, kesho ni furahi day, ni siku ya wana Simba kwenda kufurahia siku Simba yao. Wanasimba tumepitia magumu mengi Januari ya mapirika pirika na nini, makodi, maada na nini, mastresi. Sasa Ijumaa kesho tunakwenda kufurahisha watu wetu, wanakwenda kuenjoy Simba yao, wanakwenda kuifurahia Simba yao. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa kesho. Ni siku ya kuenjoy. Unajua tangu tumerejea kutoka Dubai bado watu hawajaliona lile pira Dubai.
Dubenga. Ale Samba Loketo.
Yes, kwa sababu ya mazingira Samba Loketo, kwa sababu ya mazingira yalikuwa hayajakuwa rafiki sana.
Oho.
Mechi ya Mbeya City ile, wachezaji mchoko wa safari na nini, umeona eh? Kwa hiyo pira Dubai halikuonekana, tukaonyesha kidogo tu, tukachukua goli tatu tukatulia zetu. Mechi ya Dodoma ile uwanja jumlisha jumlisha watu wengi hawakuwepo. Mechi ya Coast ilikuwa ni mechi ya ni technical game, ni mechi ya kufuzu. Kwa hiyo nampiga mtu kimoja anahangaika nacho, namtoa kwenye mashindano. Sasa mechi dhidi ya Singida Big Stars ya kesho ndio mechi ya Samba Loketo, sasa ndio mechi ya Pira Dubai. Tayari vijana wana utulivu wa mwili, wana utulivu wa akili, wako safi, majeruhi wamepona, wenye kadi tatu za njano zimemalizika. Sasa kesho Benjamin Mkapa ndo Pira Dubai na kwenda kuonekana. Samba Loketo ni furahi day. Mashabiki wa Simba kesho ninawahakikishia furaha ya kiwango cha hali ya juu sana.
CEO mpya, mechi yake ya kwanza ofisini ni kesho. CEO mpya kwa mashabiki wa Simba, unaweza kumuelezeaje Ahmed Ally, kijana mwenzio huyo?
Ana sifa nyingi, tafuta siku nikupe sifa zake, lakini ni CEO ambaye anajua boli, zingatia hilo.
Swali la mwisho. Jana Phiri amerejea na akasema mbio za ufungaji, yeye bado yuko kwenye mbio za ufungaji licha ya kwamba amezidiwa mabao 5 na Mayele, na pengine wana Simba licha ya kuona timu inafanya vizuri, wangependa pia kuona watu wao kwenye zile nafasi za juu kitakwimu.
Uko sahihi.
Na wewe unafahamu mpira, unamuona Phiri akienda kuleta ushindani zaidi kwa Mayele na pengine kwa pale juu?
Zimebaki mechi 10 ambazo tunaamini Phiri anaweza akafanya vizuri kwenye mechi hizo. Hatuna mashaka naye hata kidogo kwenye upande wa ubora wake. Achana na Moses Phiri mwenye goli 10 ambaye anawaza kuwa top scorer. Jean Baleke mwenye goli 1 anawaza kuwa top scorer na tunaamini anaweza kuwa top scorer licha ya kwamba amepitwa magoli mengi na wale ambao wametangulia, lakini tunaamini Jean Baleke kwa ubora aliyokuwa nao anaweza kuwa top scorer. Tazama mechi ya Dodoma namna ambavyo amecheza mechi yake ya kwanza, anacheza ile mechi hata wachezaji wenzie hawajui wengine majina, anasema tupiga huku. Sasa just imagine ameshakaa wiki mbili hizi kawajua majina, hali yake itakuwaje? Tazama mechi ya Coast, hakufunga lakini tazama impact yake, balaa lake ambalo amelifanya pale. Kuna muda pembeni huku ilipigwa kama sio alifanya kitu gani, yani sijawahi kuona duniani. Sasa Jean Baleke pia anaingia kwenye mbio za ubingwa
Ahmed Ally, unaamini Baleke pia anataka kiatu?
katika mechi 10 hizi. Jean Baleke, tumwombee dua tu.
Ahmed Ally utendi dhambi.
Nakwambiaje? Tumwombee dua.
Au sio?
Yule ni aina ya mshambuliaji ambaye quality yake haijawahi kutokea hapa Tanzania. Ni mchezaji versatile, ni mshambuliaji ambaye ana uwezo vile vile wa kuchezea mpira. Hujawahi kuona quality hiyo. Yaani ni playmaker. Ana uwezo wa kuchukua, akampunguza mtu, akamwacha mtu, akafunga. Sio wale wachezaji wamesimama kama mstimu tu, mshambuliaji akasimama kama mstimu, idondoke hapo afunge, kipa ateme afunge, sijui kipa aiache, hakuna. Yaani huyu Jean Baleke ni mchezaji ambaye ni kariba za kina Messi zile. Yes, anatafuta mwenyewe, anajitengezea, anafunga. Tumwombe dua.
Inshallah.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.